Everybody say oh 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 oh, inakuwaje? Karibu sana kwenye Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe basi fanya subscribe hapo. Mimi naitwa The Perfect Kemsela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Yeah man, kivumbi leo bana. Leo na story ambayo kupitia kwenye social media nyingi sana wameweza kuipost, lakini mimi nimekuja kwa upande mwingine kabisa. Ni story ambayo inamhusu dada yetu Nandy, African Princess. Kuna janga fulani kama limeingia, limemsibu sana, limemuumiza sana dada yetu. Sasa mimi niko hapa kukupa mchongo mzima mwanzo mpaka mwisho. Sasa kupitia kipindi cha Msumari wa Moto cha Wasafi FM pale, ndo hao ni watangazaji wapya ambao wametambulishwa juzi tu, lakini sasa mwisho siku wamekiwasha leo, na hii hapa imekuwa ni mbaya na tofauti baada ya kupostiwa katika Instagram ya Wasafi FM and then wakaandika kwamba Nandy kwa sasa hivi, haya ni maneno ambayo alikuwa ameongea Hando katika kipindi kwamba Nandy ana ushawishi tena ule wa kushawishi kama mabinti kama zamani. Tukizungumzia Nandy ni miongoni mwa wadada ambao wamewashawishi wadada wengi kuingia katika tasnia na kuipenda sana tasnia ya burudani kwa ujumla ama muziki. Sasa Hando yeye alisema, sijajua alikuwa anafikiria nini ama alisema tu kiroho safi, pengine Nandy kachukulia tofauti ama sijajua alikuwa anamaanisha nini. Baada tu ya kuanza kuzungumzia issue za wasanii ambao wameolewa na wale ambao hawajaolewa na vitu gani ambavyo vinaendelea, akaja kusema tu kuwa Nandy kwa sasa hivi hana ushawishi. Sasa Nandy pengine limuuma zaidi baada ya kuiona imepostiwa, kwa sababu ni issue ambayo imezungumziwa katika radio, lakini limuuma zaidi baada ya kuona imepostiwa pia kwenye page ya Instagram ya Wasafi FM. So Nandy akaja juu na akatoa povu kubwa sana. Nitakusikilizisha sauti ya Nandy ambao alikuwa akiongea vitu vingi sana, lakini pia inavyoonekana kuna siri nyingi sana ambazo Nandy alikuwa nazo. Pengine huu ndo muda sahihi wa kuanza kuzisema baada tu ya hicho kitendo kutokea, maana tumeona ameanza kusema kwamba kuna issue labda alikuwa anakaziwa, issue za vibali, sijui vitu kama hivyo. Kuna namna fulani Wasafi walikuwa wanamkazia kazia, yani kuna namna fulani kama walikuwa wanajaribu kumshusha down. Hem, tumsikie mwenyewe Nandy huyo hapa, huyo akiwa anaizungumzia issue mwanzo mwisho ni kitu gani. Da, imagine Nandy design fulani anaongea kwa kulia. Hebu msikize Nandy huyo hapa anafunguka kila kitu kuhusiana na hiyo issue.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yaani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio hivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane? Kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu?
So I hope hapo utakuwa umemuelewa vizuri Nandy. Nandy ni mtu fulani ambaye pengine labda ni mtu ambaye hapendi shari na kuna siri ambazo alikuwa nazo akaona sio kweli kwa jinsi ambavyo labda pengine Wasafi wanavyoendelea, ameona bora tu afungukie, lakini amefunguka nusu kama alivyosema na kama alivyoandika. Anatafuta siku ambayo atakuwa yuko vizuri aweze kuongea kila kitu. Yeye ameishia kusema kwamba mniache, ila ipo siku ataongea. Huyo ni Nandy. I hope una enjoy. Mimi naitwa The Perfect K Msela Makini. Everybody say oh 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 oh. Leo nimekuletea kivumbi fulani hivi noma kabisa. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.